Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota kwa Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, kuwashushia kichambo wale wote ambao wamekuwa wakimtukana kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mamake na Diamond amekuwa akimuonea wivu Zuchu akiwa kwa mzee mzima Diamond. Na mashabiki walifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na mamake? Kwa nini mamake na Diamond amekuwa akimuonea wivu Zuchu kwa Diamond, au mamake na Diamond amekuwa akitoka kimahusiano na mtoto wake, kama yale maneno ambayo alikuwa akizungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond amekuwa akitoka na mamake katika masuala mazima ya kishirikina. Ndio hiki ambacho kinaonekana kwa mamake na Diamond mpaka kutengeneza mazingira ya kumchukia Zuchu kuwa na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa kikifanya mama yake na Diamond. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunukuu hiki ambacho nimekusogezea hapa kwa sababu kipindi fulani hivi mamake na Diamond alisikia akizungumza kusema kwamba atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond bwana ni mtu na mfanyakazi wake, kwa maana kwamba Diamond ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi, kwa maana kwamba ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyakazi wake. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Diamond, kweli ni kwamba watu wengi walihisi kwamba kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond anatoka kimahusiano na mama yake hata zima la kishirikina, huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu ni ngumu sana kama mama kumpangia mtoto wako mwanamke wa kutoka naye, na ndio maana mashabiki waliamua kuzungumza kauli kama hizo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kuna moja ya posti ambazo aliposti mzee mzima Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ilionekana kwamba alivalia mavazi ya Kihindi na kiukweli yalionekana kwamba yamemtoa kinoma noma, na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za mzee mzima Diamond bwana walimpongeza sana Diamond na kusema kwamba Diamond, huu muonekano wa Kihindi bwana kiukweli umekupendeza kinoma noma. Sasa mamake na Diamond bwana naye pia aliamua kumposti mtoto wake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumsifia kusema kwamba mwanangu, humu ndipo ambapo nataka uwe, kwa maana kwamba ukiachana na huu muonekano ambao ulikuwa nao wa Kihindi, nataka uniletee mlembo wa Kihindi. Sasa kwa kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond kusema kwamba kwanza kumpongeza mtoto wake kwamba muonekano wa Kihindi unamfaa, lakini pia kumwomba Diamond amletee mlembo wa Kihindi ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Diamond yupo katika mahusiano na bibie Zuchu sasa na hawajaachana. Sasa kwa hii kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond kusema kwamba amletee mwanamke wa Kihindi, kuna nini ambacho kinaendelea pakati? Au ndo zile kauli za baadhi ya watu wanazungumza kusema kwamba Mwislamu anaweza kaoa wanawake hata wanne, kwa hiyo huenda mama yake na Diamond anataka Diamond aongeze mwanamke mwingine. Lakini cha kushangaza ni kwamba Diamond na Zuchu hawakufunga ndoa. Sasa iweje Diamond amlete mwanamke mwingine? Ni kauli ambayo inawashangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekizungumza mama yake na Diamond. Ndio maana watu wamezungumza kusema kwamba huenda labda ni kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba mama yake na Diamond amekuwa akimuonea wivu Zuchu kwa Diamond, kwa maana kwamba hataki Diamond awe na mahusiano na Zuchu. Ndio maana amekuwa akitumia jitihada nyingi sana kutaka kumuondosha Zuchu kwa mzee mzima Diamond, mpaka kuzungumza mambo kama haya, kuonekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, amekuwa akimng'ang'ania mwanae Diamond, kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Zuchu ni maskini, Zuchu na mama yake amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond. Yote haya lengo na nia kutaka kumfarakanisha Diamond na bibie Zuchu, lakini Diamond ameweka ule ugumu wa kuendelea kuwa na Zuchu. Lakini ukweli ni kwamba familia ya Diamond ikiwa mama yake na Diamond hataki kabisa kuona Zuchu akiwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, na ndio kitu ambacho baadhi ya mashabiki wamekuwa wakishangaa sana, kwa nini mama yake na Diamond amekuwa akimpangia Diamond wanawake kutoka nao. Nikukumbushe tu mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media kwamba kipindi fulani hivi mama yake na Diamond alikuwa akimpangia Diamond asitoke mahusiano na bibie Hamisa Mobetto. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama yake na Diamond hataki Diamond atoke, amini awe na wapenzi wa hapa Tanzania, kwa maana kwamba hataki kumuona Diamond akiwa na mahusiano na wanawake hapa Tanzania, kwa sababu kipindi fulani hivi wakati Diamond yuko na mahusiano na bibie Zari the Boss Lady, mama yake na Diamond alikuwa akimsupport sana Zari na kuonekana kwamba Zari ni miongoni mwa wanawake ambao wanastahili kuwa na Diamond. Lakini pia Diamond alikuwa akitoka kimahusiano na bibie Tanasha Donna na kuzaa naye mtoto mmoja, na pia ilionekana kwamba mama yake na Diamond alimsupport sana bibie Tanasha Donna, kuonekana kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wanaendana na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Tanasha Donna na bibie Zari the Boss Lady ni miongoni mwa wanawake ambao mama yake na Diamond alikuwa akiwasupport kweli kweli, lakini kwa madada Zuchu na Hamisa Mobetto kiukweli ilionekana kwamba kama vile akiwatupa mkono kabisa. Lakini pia hata kwa Mwanadada Wema Abraham Sepetu kidogo, kipindi fulani hivi ilionekana kwamba Wema Abraham Sepetu na mama yake Diamond walikuwa wakiendana kipindi kile ambacho Diamond anatoka kimahusiano na bibi Wema Abraham Sepetu, lakini tukaona baadaye mama yake na Diamond alimfungia vioo kabisa bibi Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba mama yake na Diamond, ukiachana hili ambalo linazungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba amekuwa akitoka kimahusiano na mtoto wake kishirikina, huenda ikawa labda apendi kuona mwanae akitoka na mahusiano na wanawake wa hapa Tanzania, ndio maana amekuwa akimsupport sana mtoto wake atoke na wanawake wa nje ya Tanzania. Ndio kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiendelea baada ya mamake na Diamond kuonekana kwamba akimsifia mtoto wake baada ya kuvalia vazi la Kihindi na kuonekana kwamba mamake na Diamond anatamani Diamond amlete mrembo wa Kihindi ili afunge naye ndoa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho mamake na Diamond anakionyesha kwa mtoto wake na Diamond? Nadhani kwamba yeye kama mama au kama mama mzazi ana uwezo wa kumpangia mtoto mwanamke wa kuoa, kwa maana kwamba ukiachana mamake na Diamond wa mama huko mitaani, unahisi kwamba ni vizuri kweli mama kumpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa, au ndio haya ambayo amekuwa akizungumzwa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Diamond na mamake wamekuwa wakitoka kimahusiano kishirikina, au hata huko mitaani kuna wamama huwa wanatoka na watoto wao na ndio maana hawataki kuona kwamba watoto wao wakioa wanawake wengine. Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea kumhusu mamake na Diamond pamoja na Diamond kumpangia mtoto wake wanawake wa kuoa. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend Baba wa Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.